John David Mwambigija maarufu sana Mzee wa Upako, mwenyekiti BAZECHA mkoa wa Mbeya. Na mimi kwenye sakata hili la kuondokewa na mwenyekiti mstaafu wa kanda Peter Simon Msigwa kujiunga na Chama cha Mapinduzi, kimsingi ni haki yake, uhuru wake, lakini nimwombe tu ndugu yangu kwamba huko nakokwenda kwenye makazi mapya, usilaumu sana Chadema kwa maneno makali, kwa sababu Chadema kimsingi ndio ilikufikisha hapo mpaka ukawa maarufu hadi CCM ikakutamani kukuchukua. Bila Chadema kukung'arisha ukawa hapo ulipofika, CCM isingekuchukua, na hata ingekuchukua ungejiunga tu kama wanachama wengine wa Isimani, kama wanachama wengine wa kawaida wa Kiroro huko pembeni, asingekupokea mwenyekiti wa chama taifa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo unapolaumu sana kuhusu Chadema ifuate taratibu, labda nikirudi nyuma, au Waswahili wanasema kufukua makaburi, na utakumbuka niliwahi kukueleza sio kasa analiwa. Huu msemo nafikiri ulitrendi sana wakati ameninyofoa yeye kama kiongozi wa kanda bila vikao rasmi kutumia vya kichama. Lakini mimi kama Yohana Mbatizaji mzao pako nilisamehe, na yeye alipotubu kwamba alikosea, nilijaribu kumuunga mkono. Lakini akizungumza sana kwamba Mbowe ana shida, basi yeye ndo alikuwa na shida zaidi kuliko hata mwenyekiti, ninavyoamini hivyo. Na hili jambo sio amelifanya kwa bahati mbaya. Yaani yeye alikuwa ni mtu wao wa muda mrefu, japo alikuwa Chadema akitizamia matokeo ya uchaguzi huu wa kanda. Mimi tulikuwa tunajadiliana mambo mengi. Wakati ameshindwa anapongeza ukumbini, lakini nje ya ukumbi pia anawaaga mashabiki zake wa Mbeya. Alizungumza kauli ambayo ilileta simanzi sana kwenye basi akisema, tutakuja tuonane, sijui kama tutakuwa wote ndani ya Chadema. Kwa maana hiyo alizungumza siku baada ya uchaguzi. Kwa hiyo kumtongoza kwenda Chama cha Mapinduzi, ndugu yangu yule Simon ilikuwa ni muda mrefu sana yuko kule. Lakini maneno magumu Chadema sisi kumuongelea Simon kwa hatua za sasa hatutaweza sana, kwa sababu alikuwa ndugu yetu, rafiki yetu, lakini amesajiliwa na timu nyingine. Lazima atajitahidi kutetea timu alikosajiliwa, na hata kutupiga viatu atataka atupige viatu, na sisi tutamjibu kadri atakapokuja. Tunasubiri mkutano wake wa Iringa mjini tarehe 10, na sisi tutagonga tarehe 20 ya mwezi huo huo tukiwa na mwenyekiti wa kanda Mr. Tusugu. Tutatengeneza korabo ya kufa mtu, tutamjibu atakavyokuja ndivyo tutakavyomjibu. Kwa hiyo kwa hatua za sasa hatuwezi kuzungumza mengi, kwa sababu alikuwa rafiki yetu, ndugu yetu, jamaa yetu. Lakini kama ataleta mbwembwe za kutaka kuikashifu Chadema, akumbuke na yeye alikuwa na udikteta wa kutisha. Mbeya mjini mimi aliyenifanya niyumbe nitoke kwenye reli kwenye siasa zange ni Peter, kwa kutokufuata katiba, fanya fanya fujo za hapa na pale, akihisi mimi labda sina moyo wa nyama na moyo wa goroli. Sasa yeye kaguswa tu kidogo kuchelewesha rufaa yake, anakihama chama na anaenda kutamka maneno yasiyokuwa na staha. Na mwenyekiti wa taifa kwa title yake hawezi kumjibu kila mtu, na hawezi kumjibu mwanachama ambaye alikuwa anamuongoza kwenye kamati kuu. Naye ana maumivu yake na juu ya Peter. Akiongea na rais unasema karamba asali. Akituma vijana wakina Boni kwenye minada ya magari ya ubalozi anunue kwa ajili ya magari kusaidia chama, unaanza kupeneza fitina kwa makamu mwenyekiti kwamba mwenyekiti kahongwa magari na Samia. Sasa na wewe unaangalia vichomi ulivyokuwa unampelekea mwenyekiti, naye ana moyo wa nyama Mbowe.
Sio kila wakati umshambulie yeye akae kimya, hana pa kuzungumzia. Amekuacha mwenyewe uogelee kwenye uchaguzi wa kanda, umeshindwa kwa sababu ukumbuke Msigwa, uchaguzi wa mwanzo wa kanda wewe unaingia kumpokea Kimondo, ulisimama na Sosopi, na kwa asilimia 90 Sosopi alikuwa anakushinda. Mwenyekiti alikubeba brother, akasimama akasema, Sosopi wewe bado kaa pembeni, mpishe huyu Simoni. Kwa hiyo ukabebwa na mbeleko ya mwenyekiti. Mwenyekiti akaraumiwa sana, kwa nini unambeba mtu mmoja? Baadaye unakuja second selection mwaka uliofuata, wakina Sugu wakina nani wote walikuwa upande wako, wakina Masonga wamepambana sana. Halima Mdee ambaye leo wewe ulikuwa unampiga vita kufukuzwa kwake, ndio aliokuwa anapiga simu kwa wajumbe kwamba mchagueni Peter Msigwa. Usivyo na shukrani, wewe ukipata wenzako na wakandamiza wanapokuwa na shida. Haya, limetokea uchaguzi huu, mwenyekiti amekaa pembeni, ameamua kutokuwa kumsaidia, kutokuwa upande. Shida Peter, unataka ubebwe kama malaika special, lakini kujipambania mwenyewe uwezagi. Mara kwanza akakubeba Mbowe, tumemlaumu, akamtoa Sosopi, kwa mgombea peke yake, tumefanya tugimbe pale. Second selection ndio hiyo, akina Halima Mdee waliingilia kati kama kamati kuu kupiga simu akina Lema kwa wajumbe kuwatisha kwamba mchague ni Msigwa. Wakakuchagua wewe. Hii wamekuacha uogelee mwenyewe, umepigwa. Hakuna ambaye hakuwa kwenye rafu kwenye uchaguzi huu. Wote tu walikuwa na rafu, na ndio mbinu ya uchaguzi. Sasa ukitaka kuzungumza maneno machafu dhidi ya Chadema, sisi mziki wetu CD 800. Uzuri unatujua. Utakavyosema ndivyo tutakavyokujibu mkutano wa tarehe 10. Tunakutegea tarehe 10, utakachosema Iringa sio ya kwako peke yako, na sisi tunakuja kuzungumza Iringa. Kwa hiyo tutakujibu. Ukija kistaha hatuna shida, tutakukumbuka kwa mengi, tutaonyesha na fulana mitano tena. Lakini ukija kwa matusi, sijui kalienda, sijui sakosi na nini, na wewe tutazungumza madhaifu yako. Kwa hiyo hayo ndio ninaweza kuzungumza, lakini pia ni waase mashabiki, tusifarakane, tusiicheze ngoma hii ya Chama cha Mapinduzi. Wamefanya usajili wa dirisha dogo, sio dirisha kubwa, na sisi tutawasajili wakina Mpina huko baadaye. Kwa hiyo lazima tujue kuna kuchukuliana wachezaji, lakini kutoka kwa Msigwa sio kwamba sisi tutatikisika, watazaliwa wakina Msigwa wengi sana.